Okay, kwenye interview ya Bona TV tuko na Mbosso ambapo leo tulikuwa tunasherehekea 40 ya kutolewa mtoto wake. Mbosso, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Behair. Umependeza sana.
Asante sana.
Umevaa wapi au nani amekuvalisha?
Ni Kanzu Land ya, Kanzu Land watake masiala.
Au sio? Hongera sana kwa kuongezeka kuitwa baba.
Asante sana.
Labda mtoto anaitwa nani jina lake?
Mtoto anaitwa Ikram.
Okay. Sherehe yetu leo ya 40 ya kumtoa mtoto tumeifanya nyumbani, labda kosti za sherehe zimegharimu kama kiasi gani?
Sherehe tulikuwa na gharama ndogo sana ndugu yangu. Nisitaki kuambia eti tumejaza mihela wala. Tumeangalia tunataka tufanye sherehe namna gani, tumetaka kufanya sherehe ya kawaida sana ya kifamilia, ndugu jamaa wachache tukutane tufanye sherehe kwa sababu ni ya mtoto. Hatujataka tulete makuu, labda nikwambie eti sherehe mihela, hapana. Bajeti yake ni ndogo sana bro.
Labda kuna baadhi ya wasanii au mtu ambao ulimwalika lakini leo umemuona hakutokea hapa.
Wengi wao walishanijulisha kwamba kwa nini wameshindwa kufika. Kwa hiyo kiufupi nilioalika na ambao hawajafika na wameshanipa taarifa.
Okay. Ikram ni mtoto wako wangapi?
Wanne naweza nikasema.
Na wote watoto wanne unaishi nao ama kila mmoja anaishi?
Hamna, wengi wao wachache wapo kwa mama. Huyu mmoja yupo pia kwa mama yake. Wawili wapo na mamangu mzazi.
Okay. Je, una plani ya watoto wote wanne labda kuishi nao?
Of course ikiwezekana hivyo, kwa sababu napenda sana sana.
Okay. Mama Ikram umeshafunga naye ndoa au bado?
Hapana bado.
Tutarajie labda lini au mipango ipoje?
Inawezekana, zote zinawezekana. Ni kudra za Mungu na mipango yake.
Okay. Labda baada ya kumaliza labda sintofahamu ambazo zilikuwa ziko mitandaoni juzi kati, kuna mwafaka wote ambao mlifikiana labda na familia ya marehemu Martha?
Siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi, ila saizi acha nishukuru tu kwa watu wote waliokuja kwenye shughuli ya mtoto wangu Ikram. Asanteni na nyinyi pia kwa kuja. Kwa naweza nikasema asanteni sana. Hilo ndo naweza nikasema.
Sawa. Labda juzi siku kama 3-4 nyuma kwenye akaunti yako ya Instagram kwenye bio uliondoa picha yako na kuweka picha ya mtoto. Labda yule alikuwa ni mtoto wako wangapi na anaitwa nani?
Ni mtoto wangu. Mtoto wangu yule.
Jina lake anaitwa nani?
Yule ni mtoto wangu, wewe jua anaitwa ni mtoto wangu.
Mtoto wako wangapi?
Ni wanne.
Mtoto wa 4.
Yule ni watatu manake.
Ana umri wa miaka mingapi?
Mkubwa sana, anaweza kana yule kama amewapita wote. Yeye anaweza kando wa kwanza hivi.
Anaishi wapi?
Ni mtoto wangu bro. Yeah.
Okay sawa. Mbosso, hapa kati tumeona kwamba kwenye lebo yenu ya WCB Mbosso ameondoka. Labda ukiwa moja kati ya wasanii wa WCB nani Harmonize ameondoka.
Mbosso ameondoka, kaenda wapi Mbosso? Hilo siwezi kulizungumzia bro, tuongelee masuala ya mtoto.
Masuala ya mtoto. Okay sawa. Labda una plani ya kuongeza watoto wangapi? Mungu akikujalia.
Inawezekana Mungu akinijalia nguvu hata nifike na 10. Asanteni sana.
Mbosso ameongea kuhusiana na 40 ya mtoto wake wa 4 ambaye amezaliwa na sherehe yake ambayo imefanyika hapa nyumbani kwake. Kwa uchache ameelezea kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukiona sisi ambao tumehudhuria. Sisi ni Bona TV tulikuwepo hapa. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau ku like, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata zile zote ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.